Mambo yaenderere senderere, mambo yaenderere senderere. Ah, basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia tukawa ni wenye kufikisha siku kama hii ya leo, ikiwa tuko hapa na shehe wetu Abu Shuraim. Kama kawaida akija huku huwa sisi nyoyo huwa na furaha kidogo. Hivi ameleta amana ya mayatima ambayo kwa kweli mwaka huu nafikiri unaweza kuwa ni watatu. Mwaka juzi alituletea, mwaka jana pia akaleta, na pia mwaka huu pia amejaliwa na kutuletea. Kwa hivyo tunafurahi sana kwamba kila mwaka akiwa anatuletea hivyo, basi sisi nyoyo zetu huona raha kabisa. Na vile vile kuna hawa wanafunzi na vile vile baadhi ya Waislamu ambao kwa kweli huku kuna mtihani ama changamoto ya futari. Futari tangu hii Ramadhani ianze mpaka sasa, basi hawa yao pengine tunaweza sema wanafungua na maji na tende. Tende wanazo na maji pia alhamdulillah. Juzi tuliletewa carton 150 na Abu Shuraim. Kwa hivyo hiyo ndio huwa wanafungulia nayo, lakini zaidi ya sana hivi sasa kitu kinachotakikaniwa ni futari. Tukipata futari hata kama ni mizigo mingapi, basi tunaweza kusukuma sukuma nayo angalau tukamalizia hii Ramadhani. Hiyo ndio nafikiri ilikuwa imebakia. Na vile vile pia kama tunavyoyaona matangi yale matangi huwa tunahifadhi maji pale ya kutawadha, na vile vile baadhi ya kina mama hapa huchukua wakaenda wakapikia manyumbani, kwa sababu huku ni ukame, hakuna tulikuwa tukitegemea sana hivi haya madimbwa haya yanayoitwa mitsara, sisi huku tunaita mitsara, lakini mitsara imekauka hivi. Ukitaka maji mpaka utoe pesa shilingi 30 ama shilingi 40 ndio upate debe la maji. Sasa sisi kwa huku, kwa kuwa tumefunga Waislamu, basi tukiwa tumejaza maji kama yale matangi, basi baadhi ya Waislamu huwapa wakaenda wakapikia manyumbani. Na vile vile hapa kutawadha, yale ambayo tuliyapata juzi yako pale ndani, yale ni ya kunywa, kufungulia mwadhini na kunywa. Kwa hivyo inshallah, na hapa niko na ustadhi wangu ambaye naye pengine atazungumza ijapo moja mawili ili kuzungumzia hizo changamoto hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nashukuru kwa ujio wa ndugu zetu kwa yale ambayo kwamba mnatufanyia kwa baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ambazo kwamba mzee wangu amezungumza ni hizo, na changamoto ni kama vile mnavyoviona. Watu wamejitolea kusoma dini alhamdulillah, lakini changamoto nyingi, ukame mwingi, maskini ndio huo, na hasa hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huo, basi wengi hupata mitihani. Hata ile vile amezungumza mzee wangu, ile iftari pia kuipata pia ni shida. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu pia wajaze kheri wale ambao kwamba wanaangalia, wazidi kuwafungua na moyo na kuwafungulia mitihani yao pia waipunguzie, angalau waweze kutusimamia kwa mambo mengi zaidi. Mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa ni dua, na waombeeni sana pamoja na wanafunzi wangu pamoja na wazazi wangu, tutafanya dua kwa pamoja kala Mwenyezi Mungu, ukiwa wana mitihani ama pia ndugu zetu wana mitihani, pia waondoshee mitihani hiyo. Kama wana mabalaa, Mwenyezi Mungu awaondoshee mabalaa hayo inshallah. Kwa baraka ya Ramadhani hii wazidi kuwafungulia, waondoshee mitihani ya maradhi, kama wana mazito waondoshee, na kama wana mepesi wazidishie inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi, baada ya kumaliza safari yetu ya Pangayambo, hivi sasa tumefika hapa kwa minajili ya kuleta amana, na amana yenyewe ni shilingi 70,000 kati ya shilingi 128,000 ambazo nimeweza kupatiwa na mama yetu katika mji wa Mombasa ili tuwapatie mayatima. Shilingi 70,000 katika hizo 128,000 tumezileta hapa kwa minajili ya mayatima wanaoishi katika kijiji kama hiki, na pesa hiyo nitamkabidhi ndugu yetu Isa ambaye ndio msimamizi katika kijiji hiki. Mwenyezi Mungu ambariki mama yetu huyu ambaye ameweza kunipatia pesa kama hiyo kwa minajili ya kuwatazama mayatima.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.